Uliokuwa nao mwanzo uache, tabia zile ulizokuwa nazo mwanzo ambazo zimefanya maisha yako yako hivi kama tunavyokuona, uachane nazo. Halo, ili uweze kuingia kwenye upya. Kwa hiyo vile vya kale weka kando, sema sitakumbuka tena
Sitakumbuka tena
mawazo ya kale, fikra za kale, mtazamo wa kale.
mawazo ya kale, fikra za kale.
Ninaanza upya leo na Bwana katika jina la Yesu. Sema amina, najipigie makofi. Maana Mungu ametuleta hapa kwa ajili ya kupokea funguo. Alituambia funguo, lakini ni nyingi, ila tu ni vile hamna Kiswahili cha mafunguo. Maana wewe, mimi nakwambia leo unapokea funguo ambayo itakuwa ni master key. Kila lango utakalofungua, your key itafungua. Leo unaondoka hapa na funguo ambayo ni master key inafungua popote pale. Kila mlango utakaofika ukifungua, utafunguka kwa ajili yako, na huo ndio mwanzo mpya. Halo. Kwa hiyo Bwana ametukusanya hapa kama kina mama kwa ajili ya kutupa funguo, kwa ajili ya kutupa maarifa mapya, kwa ajili ya kutupa neema, kwa ajili ya kutupa uwezesho kwa ajili ya mwanzo mpya. Na mwaka huu haitakuwa kama ilivyokuwa ile iliyopita ambayo hatupaswi kuikumbuka. Pigia Bwana makofi kwa sababu unaenda kuanza upya jioni ya leo. Ukipokea master key hiyo, ukienda kufungua kwenye biashara yako, mlango utafunguka, tenda zitakuja, contract unazozihitaji zenye pesa zitakuja. Ukiwa na master key, ile ndoa yako ambayo imekuwa ikisuasua, ile ndoa yako ambayo iko ICU, utapokea ufunguo jioni ya leo kwa ajili ya ndoa yako, na itakuwa tamu katika jina la Yesu Kristo. Funguo namba 1, mwanamke lazima uwe na maono. Usijiendee tu. Kuna aliyeombea ndoa, Pastor Tupilike amesema hata ukiolewa kwenye familia ambayo ya wachawi, si ndio? Ametoa mfano huo, lakini unaenda kuna kusudi lako la kufanya pale. Kwa hiyo mama, uwe na maono, uwe na malengo, uwe na kusudi. Wewe usiende tu wala usilale ukaamka ukaishi madamu unaishi. Mwanamke uwe na malengo, uwe na maono, uwe na kusudi. Wewe sio chupa tupu wala sio debe tupu. You are not an empty container. You carry something inside of you. Unabeba kitu ndani yako. Wewe sio likopo tupu ambalo ukipiga linapiga kelele wa ambazo hazina mpangilio. Umejaa vitu ndani yako. Hello. Sema mwanamke uwe na malengo,
Mwanamke niwe na malengo, niwe na maono, niwe na kusudi.
uwe na maono, uwe na kusudi. Sasa nikuulize, je, una malengo gani kwa ajili ya mwaka huu? Wewe kama mwanamke una malengo gani kwa ajili ya mwaka huu? Au wewe kama wewe binafsi una malengo gani? Halo. Niulize swali la pili. Mwaka huu umepanga kuona nini? Wewe kama wewe kwamba mwaka huu nimepanga lazima. Umepanga kuona nini? Naomba nikupe assignment kama bado hujapanga. Leo ukirudi nyumbani, chukua daftari au kalamu na karatasi, kaa uandike, panga kwamba mimi mwanamke lazima niwe na maono, niwe na malengo, niwe na kusudi. Ninataka kuona nini mwaka huu? Ninataka kuona badiliko gani mwaka huu? Tumeelewana? Ukifika nyumbani, kaa, fanya rejea. Umeshaandika notes siku nyingi sana, una madaftari rundo, lakini zingatia hivi, wewe sio secretary wa yule pasta wako. Hizo notes unazoandika zikakusaidie wewe, sio katibu muhitasi wa mtu yoyote. Imetosha, si ndio? Kwa hiyo kile unachokiandika tunataka tuone sasa matunda yake.